Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kikubwa zaidi ni kwamba kama ninavyofahamu kwamba uchaguzi wetu tunatarajia kwenda kufanya tarehe 24 mwezi huu wa 11. Tunatarajia kwamba Watanzania upande wa Tanzania bara watapata fursa ya kufanya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini kama ninavyojua kwamba mnamo tarehe 29 mpaka tarehe 4, tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 4 ilikuwa ni siku ya kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya tarehe 5 ilikuwa ni siku ya uteuzi. Sasa mchakato wa uteuzi ulikamilika na wagombea mbalimbali wengine waliteuliwa na wengine hawakuteuliwa kwa sababu mbalimbali, kwa mujibu wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi huko site walivyoona. Na naomba niwaambie ni kwamba kumbukeni, uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza tumefanya uchaguzi tukiwa na kanuni bora zaidi, nikiona kama kanuni bora ikiainisha kila aina ya jambo linatakiwa lifanyaje kwa jibu wa utaratibu. Na tukumbuke kwa mara ya kwanza, mnafahamu nchi yetu hii ina wasomi wengi, na huko katika kata zetu tushukuru kwamba maeneo huko ya chini sasa hivi wasomi wa hali ya juu wako huko chini wanaweza kutafasiri vizuri hizi kanuni. Na sasa katika mchakato wa kuchukua na kurudisha fomu, kwanza naomba niwaambie zaidi ya wananchi waliokuwa wameonyesha nia ya kutaka ridhaa kwa ajili ya wananchi kwa ajili ya kupata kugombea, waliochukua fomu kwa ngazi mbalimbali walikuwa wananchi 555,036. Hao ndio jumla ambao walichukua fomu, lakini walirejesha fomu kwa ujumla wao walikuwa 539,993, sawa na asilimia 97.29 ya waliochukua fomu. Kwa hiyo waliochukua fomu 555,036 na waliorejesha Watanzania 539,993, sawa na asilimia 97.29. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa asilimia 2.1 ndo hawa hawakuweza kurudisha fomu kwa sababu zao mbalimbali. Lakini idadi kubwa ya waliochukua na walirudisha fomu, muone hapo jinsi gani asilimia kubwa ya watu walifanikiwa kuchukua na kurudisha fomu. Na wale ambao singine hawajarudisha fomu, kila mtu singine alikuwa na hali hiyo, maana ni demokrasia yake. Inawezekana amechukua fomu baadaye akaenda kutafakari akaona haina sababu ya kurejesha fomu, lakini tushukuru kwamba idadi ya ambao hawajarudisha fomu ni hiyo asilimia 2.1 na waliorudisha asilimia 97.29, ambao ukija kuangalia hapa walio ambao hawajarudisha ni asilimia 2 karibuni kama pointi 7 ndio hawa hawajarudisha. Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwamba zoezi la kuchukua fomu na kuteuliwa ni moja, lakini tuna ngazi mbalimbali, ngazi za mapingamizi ambazo watu mbalimbali ambao wanaona inawezekana kwa ajili ya kuwawekea mapingamizi wenzao. Hili jambo la kidemokrasia katika chaguzi zote mnafahamu jambo hili huwa linafanyika. Na hata hivyo nilitoa maelekezo pia, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni zetu hizi, ukisoma kanuni ibara ya 23 katika kanuni zetu inakueleza kwamba kamati ya rufaa hii ina majukumu yake, ambayo jukumu yake ni kwamba kupitia rufaa za aina zozote ambazo zinajitokeza katika uchaguzi zetu. Sasa ndio maana nilielekeza kamati za rufaa ziweze kupitia watu kwanza wenye madukuduku wawende kupeleka malalamiko yao kwenye kamati za rufaa, ambao kamati za rufaa manake zimeundwa na watu wengine tofauti, watu tofauti ambao wanatoka taasisi mbalimbali. Sehemu zingine utakuta vyuo vikuu, taasisi zetu za TANESCO, taasisi zetu za maji, taasisi mbalimbali, mabenki na nini, kutokana na eneo lilipo taasisi gani ziko katika eneo hilo. Kwa kamati ya rufaa ambao mwenyekiti wake anakuwa dasi, sasa hizi maana yake zinapitia rufaa za aina mbalimbali kwa ajili ya kufanya maamuzi. Na ndio maana niliwaambia vyama vya siasa, jamani, tufanye chaguzi hizi kwa mujibu wa kanuni zetu ambazo sisi wenyewe wote tulishiriki kwa pamoja, ndio zimetuongoza mpaka tumeweza kufikia hapo. Na kwa haraka haraka, nilifanya ziara katika mikoa kadhaa. Nilifanya ziara katika mkoa wa Manyara, nilifanya ziara katika mkoa wa Singida, hapa Dodoma, nilifanya ziara pia mkoa wa Iringa, nilifanya ziara mkoa wa Njombe, kwenda kujionea huko site hali ilivyo. Na maeneo mengi wakati mwingine nilitaka kutamani kuona baadhi ya zile fomu ambazo kwa kiwango kimoja au kingine inawezekana hazikupata ridhaa katika kamati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi Ukiangalia fomu nyingi sana, naomba niwaambie wanahabari, fomu nyingi sana kuna makosa ya aina mbalimbali wenzetu waliokuwa wanajaza zile fomu waliyafanya. Makosa hayo ukiangalia sehemu zingine unakuja kuona kwamba mtu hata umri haulingani kweli, kama huyu umri mwingine ameandika amezaliwa mwaka 2019. Sasa msaidizi wa uchaguzi unamtaka afanye nini katika eneo hilo? Sehemu zingine mtu ameandika hata ile halmashauri yenyewe haitwi hivyo. Msaidizi wa uchaguzi unamfikia afanye nini? Sehemu zingine hata sehemu ya signature mtu ameandika tarehe, tarehe ameandika signature. Fomu zingine mtu yeye amechukua fomu alafu amejidhamini mwenyewe. Ndio maana nataka niweke haya mambo wazi, maana watu wengine utakuta nani? Mtu amejidhamini, amechukua fomu yeye, amejaza yeye, amejidhamini mwenyewe. Ndio maana kule tusiwe nani, wasimamizi wasaidizi walifanya kazi yao kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo ukiangalia sehemu zingine utakuta mtu fomu aliyochukua, jina aliyoandika katika fomu, manake inataka kwamba mgombea yoyote lazima awe amejiorodhesha katika orodha ya wapiga kura. Kwa hiyo utakwenda ukienda katika fomu aliyojaza, ukienda katika orodha majina mawili tofauti. Hivi msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika hilo jamani, unataka afanye nini? Kwa sababu katika orodha huku umejiandikisha Suleiman Jafo, katika huku sasa katika fomu yako unaenda kugombea jina lingine tofauti. Hivi vyote ni vigezo. Na sehemu zingine utakuja kuona kwamba, naomba niwaambie wanahabari, sehemu zingine katika fomu zingine ukiziangalia kana kwamba mtu mmoja alichukua alijaza fomu alafu akawapa watu wengine wadese. Tunafahamu kudesa kule mambo ya vyuo vikuu, unasema mtu amedesa, amekula desa. Bahati mbaya fomu moja iliyokosewa, basi fomu zote watu ina maana waliokaa wote wamekosea fomu, kundi zima. Kwa hiyo inaona kana kuna watu hapa, inawezekana wengine hata kama viongozi nini hawakufanya vizuri kazi yao vizuri ya kuhakikisha watu wao wengine wafanye vizuri. Kwa hiyo utakuja kuona hizo scenario, naomba niwaambie ndio hayo makosa mbalimbali, maanake niliamua kujipitia mwenye kujiona kwamba hii hali ikoje. Kwa hiyo kuna makosa mengi sana ya hapa na pale yamejitokeza katika baadhi ya maeneo, na hasa katika ujazaji wa fomu. Na ndio maana nilisema kwamba sasa kuna kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa maana yake ni nini? Kamati ya rufaa itatafakari baadhi ya maeneo mengine ya fomu zilizojazwa. Hii kamati haifungwi na mtu yoyote. Kazi yake kufanya nini? Maamuzi kwa kadri muktadha jambo inavyotafsiri. Ndio maana niwaambia jamani, ndugu zangu, pelekeni malalamiko yoyote ni katika kamati ya rufaa hii. Tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Lakini shukuru vyama mbalimbali viliweza kuwasilisha rufaa zao, na hivi sasa timu zetu zinaendelea kufanya kazi kubwa. Na leo mnavyofahamu, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 9 ndiyo siku ya mwisho ya kumaliza zile rufaa zote. Na nishukuru vyama mbalimbali vilijitokeza, karibu vyama vyote, sio chama kimoja, karibu vyama vyote. Nikija hapa katika sala ya rufaa, naona kwamba CCM wamepeleka rufaa zao, Chadema walipeleka rufaa zao, CUF walipeleka rufaa zao, NCCR, kila mtu, vyama vyote, ACT wote walipeleka rufaa zao. Na ukiangalia rufaa zilizowasilishwa kwa ajili ya kutaka maamuzi ya kamati ya rufaa zifanye kazi zake, si chini ya rufaa zipatazo 13,500. Kwa hiyo unaona kwamba watu kumbe tayari vyama mbalimbali vilipeleka katika kamati za rufaa ziweze kufanya maamuzi. Na hata hapa ninapozungumza maeneo mbalimbali tayari kamati za rufaa sehemu zingine maamuzi mbalimbali yameshatolewa kwa ajili ya uchaguzi huu. Na leo hii ndio hizi kamati za rufaa zote zinamaliza majukumu hayo ya kutoa rufaa hizo. Imani yetu ni kwamba kesho sasa tutapata sura halisi, rufaa ngapi zilizowasilishwa na rufaa ngapi zilizopita. Baada ya kesho tutapata sura halisi ya kila eneo, mchakato mzima Wa uchaguzi wetu katika swala zima la kuchukua na kurudisha fomu na swala zima la uteuzi na mambo mengine ya rufaa. Niwashukuru sana wale wote waliona kwamba wana kila sababu kuwasilisha rufaa zao katika kamati za rufaa. Binafsi mimi nawashukuru sana, maanake hii ndio demokrasia. Ni demokrasia ambayo sasa watu wamewasilisha rufaa zao, na ndio maana nilizungumza tokea mwanzo, kamati za rufaa zisifungwe na mtu yoyote, zisifungwe na hisia zozote. Kamati za rufaa zende zikatafakari kwa kina, kwa kubainisha, hata kama kuna baadhi ya mambo wao watakavyoamua, maamuzi yao yale yatakuwa yameheshimika. Na niseme wazi kwamba kama nilivyosema, inawezekana chaguzi zingine zilizopita serikali za mitaa zilikuwa zimefanyika chaguzi za kiholela tu, watu walikuwa singine wanajaza fomu kiholela holela tu. Sasa bahati nzuri sana, kumbukeni huko chini sasa hivi kuna watu vijana ambao ni wa Kitanzania, ambao ni wasomi na wengi ni graduates wako huko. Sasa akiona lazima afuate utaratibu wa kanuni. Kwa hiyo tuheshimu kazi kubwa iliyoendelea kufanyika, lakini hata hivyo kamati ya rufaa naamini na yeye itaenda kutafakari kwa kina, kwa sababu kazi yake ni kufanya maamuzi mbalimbali kwamba pale watapoona inafaa. Na nishukuru sana, sitaki kutoa takwimu, tayari baadhi ya rufaa, kamati za rufaa zingine zilipima baadhi ya nani, japo kuna baadhi zingine kuna fomu za hapa za pale zimekosewa, kamati ya rufaa zikatafakari kuona nini kifanyike, na ndio maana nimesema by kesho tutatoa taarifa sasa jinsi gani rufaa mbalimbali zilizopita na rufaa mbalimbali zilizodondoka, na sasa walioteuliwa kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 24 mwezi wa 11 ni kina nani, sasa ni maeneo gani watu wanaenda kufanya chaguzi hizi. Imani yetu kwamba hapa sasa huo ndio mchakato mzuri wa demokrasia unavyoendelea. Kwa hiyo nikaona si vyema, lazima angalau wadau wetu wanahabari muweze kupata updates hizi zilikuwa zinaendelea. Tunaendelea vizuri. Imani yangu ni kwamba kamati zetu za rufaa zinavyotimiza vizuri wajibu wao, na leo mpaka ikifika jioni tutamaliza kazi. Kesho mimi ishara Mungu akijali akitujalia uhai na uzima, nitakuwa ninatoa sasa takwimu halisi sasa jinsi gani zoezi hili la kuchukua, kurudisha, pingamizi, rufaa na hatima ya mwisho ya hawa wagombea wanaoenda swala zima la kwenda kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya haya machache basi niwashukuru sana wanahabari, nimewaite kwa ajili ya kuambia kwamba jinsi gani tunaendelea katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Asante sana kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.